السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، أيها الأحبة الكرام، karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu kipya tulichokipatia kwa jina la Daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, dakika mbili pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama hadithi yetu ya leo ikiwa ni hadithi ya kwanza, asli yake iko kwa al-Imam Ahmad katika musnadi yake, min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala Ramadhan yubashiru ashabahu biqudumi Ramadhan yaqul qad jaakum Ramadhan. Alhadith. Asumulia Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anapoingiliwa na mwezi wa Ramadhani, anapojiliwa na mwezi wa Ramadhani, akiwapatia bishara masahaba zake ya kuwa mumejiliwa na mgeni mtukufu, mmejiliwa na mwezi ulio mtukufu, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba shahrun mubarak, mwezi ambao kwamba uliojawa na baraka ndani yake. Isitoshe, iftaradha Allahu alaykum siyamahu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia ninyi hapo mufunge ndani yake. Tuftahu fihi abwabul janna, katika mwezi huu wa Ramadhani milango ya pepo yote inafunguliwa, inawachwa wazi, hakuna hata mmoja ambao unafungwa kutokana na milango ya pepo. Kisha anasema watughlaqu fihi abwabul jahim, na katika mwezi wa Ramadhani milango ya moto yote inafungwa, kutuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upana wa rahma yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, tumejiandaa vipi mimi na wewe kwa ajili ya kuikimbilia pepo hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitoroka hii adhabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo katika mwezi wa Ramadhani imefungwa? Isitoshe asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watughallu fihi shayatin, mashaitani wote wanatoa mnyororo na kufungwa. Isitoshe asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fihi lailatun khairun min alfi shahr, katika mwezi wa Ramadhani kuna usiku mmoja tu, mwenye kubahatikiwa kuupata usiku huo akapitikiwa kwa khairi katika usiku huo, basi ibada yake ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Anamalizia hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man hurima khairaha faqad hurim, yoyote mwenye kuharamishiwa khairi za usiku huo, kwa hakika wallahi ameharamishiwa khairi kubwa sana. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika kila la khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.